Ikae pamoja, isikae pamoja. Let me in a special way thank Honorable Boy, the MP for Kathiani, and Mheshimiwa Mawathe, na our cousins who came to help us. That is what families are all about. Ukisikia mtu ya familia yako ako na shida, unakimbia, unafanya nini? Si hawa kuzo walikuja kutusaidia? Kalonzo aliwatuma. Tena wakazi Honorable Kalonzo, tumeshukuru sana. Asante sana. Tumeshukuru. Na nyinyi mkipiga nduru tuko. Si ndio? Oh, na Salasya yako wapi hii kijana? Na hii kijana yetu huyu Salasya. It's a good boy. This young man, I have a lot of respect for him. When I was being removed from office, this young man alipewa pesa akasema hataki. And he is not one of us. Saa ile watu wetu wa jamii yetu waliuza mimi. Huyu kuzo wetu hii kijana ya Mumias East alisimama na sisi. Lakini hata mimi najua mimi ni mtu ya shukurani. Nilikuwa mpaka kwao nyumbani. Nikamtetea sana. Na ukinihitaji nitakuja. I'll make sure you come back to parliament. Nataka tutembee pamoja wakuzo. Na ni kijana mdogo, lakini akili yake ni mingi kuliko ya Musalia na Wetangula put together. I saw sasa Oh, na Atwoli. Na wanasema ako na akili kuliko ya Musalia, Wetangula na Atwoli put together. Na niambie Kasongo, nimeona wewe umehamia Western Kenya. And because mlima imeteleza. Na nilikuwa nimekuambia usiguze mlima, ukajifanya mjuaji. Nilikuwa nimemwambia Kasongo, don't touch the mountain. Utapata shida. Sasa amehamia Western kudanganya our cousins. Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Sasa mimi nauliza our cousins from the Mulembe Nation. Huyu mtu aliandika mkataba na William Ruto. William Ruto akaandika na Musalia na Wetangula. The only clause he has honored ni kupatia Wetangula kazi and his relatives na familia yake, na amepatia Musalia. Ile mambo ingine mlikubaliana ya barabara 1000 kilometers hakuna. Ile mambo ya Mumias Sugar hakuna. Nzoia hakuna. Pan Paper hakuna. Mambo yote mlikubaliana hakuna. On top of that amekuja ametusi nyinyi ati kazi yenu ni kucheza iskuti kuliko kuchukua kura kumchagua. Sasa mimi nauliza my cousins, tafadhali. I think you need to come to Ol Kalou for benchmarking. Sisi tumekataa Ruto kwa kutukana sisi, kusema sisi ni wakabila. Na tumekula fair na we don't turn up. Hii maneno ya fair nimeielewa sasa. Unajua sikuwa naelewa. Sasa nimeuliza uliza, unajua nimeuliza hii maneno ya Ol Kalou na hii fair ni kusema nini? Sasa unajua hii majenzi marafiki zangu akina Jerika hiyo wakaniambia ni kusema nini. Nimeelewa hii mambo ya fair. I want to challenge our cousins from the Mulembe Nation. How can William Ruto come and abuse you and say that you are kazi yenu tu ni iskuti and then mnamfuata? My cousins, please don't embarrass us. You are our family. Please dignify our family of cousins. How can he come and abuse you na kusema ati kazi yenu tu ni isukuti na hakuna kazi amefanyia nyinyi? Alafu ati anasema ati nyinyi mkipewa mkate na soda ati mnapiga kura. Sasa what is that? I think the Luhya nation must make demands like what you allow. Before Ruto can ask for votes in Western, aunganishe stima kwa kila boma katika magharibi. Alafu hiyo kilomita 1000 aliahidi ajenge. Mambo ya gas cylinder apeane pamoja na masufuria na vikombe. Mambo ya viatu apewe mpaka wazee, hapana mama yake, mama yao peke yake. Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama couple wakiongeza jamii. Hii ya Ol Kalou inaleta shida. Ni ile hospitali ya mtu mmoja. Sasa inatenganisha jamii. Sasa ukipeana mattress ya 2 by 6, sasa mama na bwana watalala namna gani? Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4 by 6. Na sana sana 5 by 6 ndio mzuri. Boats kwanza wapelekewe pale, wako na Lake Victoria hapo, hapo Funyula, hapo Budalangi.
Let me ask our cousins from Western, please dignify our family. I plead with you. Don't allow Ruto to abuse you akisema nyinyi ni watu ya iskuti. Asiletee nyinyi soda na mkate. Salasya, you must talk to our cousins. Wasikubali. Hata hao ni wa Kenya, wapewe heshima. Don't embarrass my cousins. Hatuwezi kubali. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. I will not allow anybody to demean my cousins. I am very protective of our family. Mimi lazima nichunge familia. I'm a family man. I believe in strong families for strong nation. And my cousins from the Mulembe nation.